Wapendwa, ninawakaribisha sana katika tafakuri la siku hii ya Jumatano. Nami nitasoma neno la Mungu kutoka Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 23. Nitasoma kuanzia mstari ule wa 8 hadi mstari ule wa 12, na neno la Mungu linasema: Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja, aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Tunakushukuru Mungu wetu kwamba unaongea nasi, na hata siku hii ya leo, asubuhi hii, unapenda kuongea nasi. Sema nasi katika neno hili, ni neno lako. Tunakuomba utume Roho wako Mtakatifu atufundishe. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amin. Wapendwa, neno hili ni neno ambalo tumelizoea kusema kweli na tunalitumia. Ni neno ambalo pia limeleta mivutano na wakati mwingine hata kukashifiana, lakini sidhani kama hata Bwana Yesu alipokuwa analifundisha hili, alilifundisha ili atupe silaha ya kunyoosheana vidole. Hapana. Bwana hapa anazungumza na kundi la wanafunzi wake akiwaonya juu ya tabia iliyokuwepo miongoni mwa viongozi wa dini ya Kiyahudi, waandishi na Mafarisayo, jinsi ambavyo wanaenenda na hata kuvuka mipaka katika kujua nafasi zao. Neno hili kwa watu ambao wanamuelewa Mathayo, ambaye Mathayo anaitwa kwamba ni mwandishi mwenye mtazamo wa kupendelea Torati kwa mfano, angeshangaa sana kuona kwamba Mathayo anaweza kuleta habari hizi kwa kina na kwa makali yake. Lakini Mathayo anafanya hivyo kwa sababu matengenezo ambayo Bwana Yesu anayafanya hapa juu ya mitazamo anakubaliana nayo. Ukimsoma Mathayo kwa ujumla wake, unaona ni kama mtetezi wa Torati, na ni miongoni mwa wale ambao tunasema wanaamini kwamba Torati ilikuwa ni maandalizi ya kuja kwa Injili, tofauti na waandishi wengine ambao wanatazama kwa namna tofauti. Yeye na Paulo katika wainjilisti wameonyesha vizuri sana msimamo huo, kuonyesha mwendelezo kati ya Agano la Kale mpaka kuingia Agano Jipya. Kwa hiyo anapozungumza maneno haya kwa wazi juu ya waandishi na Mafarisayo, ina maana kwamba ameona kwamba ni vizuri ujumbe ule uletwe ili kufanya matengenezo yanayopaswa. Sasa katika somo hili ambalo Bwana Yesu anashughulika na makundi hayo ya viongozi, ambao watu hawa mara nyingi wamepandisha sana mabega katika kuzishika nafasi hizo, na yeye Bwana Yesu akisema hao watu sawa, muwaheshimu kwa sababu wanakaa katika kiti cha Musa, lakini kwa mfano wao, mfano wa matendo yao, msitende, maana wao wananena lakini hawatendi. Kwa hiyo Bwana Yesu anatoa maagizo mengi kwa watu hawa wanawafungia watu mizigo mizito na kuwatwika mizigo hiyo, lakini wao wenyewe hawagusi hata kwa vidole vyao. Kwa hiyo ni kitu ambacho Mathayo anakileta Kwa kusudi la kuona ukweli wa mambo ulivyo, kwa sababu ni lazima hata katika utumishi kufahamu mipaka ya sifa tulizo nazo. Na ndilo hilo ambalo katika mlango huu wa 23 katika sehemu hii ya kwanza tunapenda kupewa hivyo. Sasa tunapoangalia somo letu hili ambalo ndilo ambalo tumesoma, na mimi nimeanza pale katikati kwenye mstari ule wa 8 kwa makusudi, kwa sababu tupate nafasi kidogo ya kuangalia mambo haya. Ni mambo madogo ambayo hatuyafikiri sana, lakini ni vema kuyatafakari wakati mwingine na kujipima. Ni kipimo hiki kwa ajili ya kila mtumishi na ni kipimo kwa ajili ya kila mtu wa Yesu. Kila mtu anapenda sifa. Kila mtu anapenda sifa. Na tunasema sifa zinapendeza ukipewa, sio kujipa. Na wakati mwingine tumeingia katika mtego ule wa kutaka sifa, kutaka heshima na utukufu zaidi kuliko jinsi ambavyo inapaswa. Na ndipo Bwana Yesu anaonya mitume hawa. Ni kama kuweza kuweka kichwa kwamba utumishi pamoja na sifa au kujitukuza haviendi pamoja. Haviendi pamoja hata siku moja. Kwa sababu utumishi unadai kushuka na kujitukuza kunadai kujiinua. Kwa hiyo vitu hivi viwili haviendi pamoja. Katika mstari ule wa 8, bali ninyi msiitwe rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Bwana Yesu pale anazungumza jambo la msingi. Kama tunavyofahamu, makundi yale pale juu ni kama walimu katika taifa la Mungu. Waandishi na Mafarisayo walikuwa ni watu muhimu sana. Lakini kuna wakati hata wao, kama ilivyo kwetu kwa nyakati zetu, tunavuka mipaka, tunakwenda ng'ambo. Mwalimu walimu wake unaonekana katika usahihi wa mafundisho yake. Na katika lugha ambayo ni ya Kiyunani, neno lile mwalimu linalotumika ni didaskalos. Mwalimu ni mtu ambaye anaelekeza pasipo kuvuka mipaka, pasipo kupotosha. Katika sala zetu kwenye makanisa mengi kuna sala ile ya kwamba ya kuwaombea watu wale ambao wanazielekeza akili za watu. Kwa hiyo asiyezidi mipaka, anayefundisha mambo kwa usahihi na kwa kujua ile mipaka yake. Mwalimu mzuri hata akifika mahali akiona kuna jambo ambalo hajalielewa vizuri au hawezi kulijibu ipasavyo, ana nafasi ya kushuka na kusema kwamba hembu, ngoja nitaliangalia hili alafu nitakuja na jibu kesho. Lakini kuna walimu wengine ambao yeye hata kama jambo haliko vizuri atatwanga tu na kuingia kwenye mapori huko na kupotosha akili za watu. Sasa ualimu wa namna hiyo ni ualimu wa hatari. Lakini Bwana Yesu anachokisema ni kwamba tuna mipaka sisi pamoja na hali zote. Bwana Yesu anachotaka kukionyesha hapa ni kwamba tuna mipaka sisi katika namna yetu ya kuelewa mambo, hata katika namna yetu katika mazingira haya, namna ya kuuelewa ufalme wa Mungu. Hatuwezi kusema kila kitu tukafika mwisho kama yeye Bwana mwenyewe anavyoweza kufanya, na ndio maana akasema mwalimu wenu ni mmoja, naye ni Kristo. Mwalimu wenu ni mmoja ambaye ni yeye mwenyewe, naye mwalimu wenu ni mmoja, na ni nyote ni ndugu. Mwalimu wetu ni mmoja ambaye anaweza kusema mambo yote juu ya ufalme wa Mungu. Wakati mwingine tunaposikiliza mahubiri na mafundisho ya watu wengine, unajiuliza kwamba haya kayapata wapi? Tunatwanga kweli, tunawatia watu porini kweli kweli kwa mafundisho yetu. Tunachukua cheo cha ualimu kuzidi mipaka ambayo tunatakiwa kufanya. Na kwa sababu kondoo hao wanafuata tu, basi wengine wanashangilia na kufurahi na wengine wanafuata hivyo, kama ambavyo katika nyakati zetu tumewaleta watu wengine katika kurudia matambiko, masadaka yasiyoeleweka, Ni kwa sababu tumewaswaga watu na kujifanya ni waalimu, masters. Tumechukua nafasi zaidi hata ya mwalimu wetu Yesu Kristo. Inatosha kusema kwa mipaka ile ambayo Bwana ameisema, na mahali ambapo hatuna hakika kusema kwamba inawezekana hapa maana ikawa hivi au vile. Lakini Martin Luther pia alitufundisha jambo moja, huyu mwana matengenezo. Asema anapoisoma Biblia anafika mahali anaona kwamba hata yeye ufahamu wake na utaalamu wake unakwama. Mahali pale anatumia lugha ya kwamba basi huwa ananyanyua kofia juu na kuinamisha kichwa, kwa maana ya kwamba amesalimu amri, lakini kwa maana nyingine pia vile vile kwamba kwenda kupiga magoti na kuomba kwamba apate uelewa zaidi. Wakati mwingine tumekuwa marabi kuliko hata rabi wetu, tukashindwa kujua mipaka yetu, tukataka kujifanya kwamba tuweza kuongea zaidi ya yale aliyoyasema Bwana. Bwana anasema kwamba ninyi mna mwalimu mmoja ambaye mwalimu wetu ni Yesu Kristo, na sisi sote ni ndugu tu, hakuna aliye mwalimu zaidi ya mwingine. Tunayasema yale ambayo tunayajua kwa kiasi kile Bwana alivyotufundisha, na yeye mwenyewe akatupa ahadi akasema, nitawapa Roho Mtakatifu atawafundisha na mengine. Lakini sasa kuna wengine tunakwenda hata mbele ya Roho Mtakatifu, hata tena tunasingizia, tunasema kwamba nimefunuliwa hiki, nimeonyeshwa kile, ambavyo sivyo. Na kweli katika hilo ni kujitakia sifa, maana ni kweli rabi ana heshima yake, rabi ana heshima yake, na kwa sababu rabi ana heshima hiyo, basi na sisi tunataka kuwa na heshima hiyo. Katika hizi tamaduni za Kiyunani zenyewe, mtu yule ambaye ni mwalimu, tukichukua mfano wa kina Socrates na wengine, katika elimu yao na dini zao, ni kweli ni watu ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana, na yeye mwenyewe kama Socrates anajitwalia sifa, lakini kwa kiwango chao alikuwa anajitwalia sifa kwa sababu si kwamba alikuwa anafundisha kila kitu, lakini alikuwa anafundisha kwa namna ya maswali na kushirikisha wengine wote katika kujibu mambo yanayohusu maisha. Na hapa ninadhani unapata picha ile kwamba ualimu wetu unakuwa na mipaka. Tunaweza tukafundisha pia na kuonyesha urabi wetu au rabai kwa kushirikisha wengine, kuwaingiza katika mjadala na ili kuweza kutafuta majibu kwa pamoja, kwa sababu hata wakina Socrates walikuwa namna hiyo. Kwa mbinu walizotumia katika kufundisha, walijionyesha kwamba hawako juu kuwa na majibu ya kila kitu, isipokuwa wao ni sehemu ya kundi linalojifunza. Na Bwana Yesu anaposema ninyi nyote ni ndugu, ametuweka katika kundi moja, kwamba sote tutaendelea kubaki chini yake mwalimu mmoja. Na sisi sote tunapokuwa na jambo la kutaka kujua, tunaweza tukalijua kwa kushirikishana na kuzungumzana na kujadiliana, kutafuta jibu kwa pamoja. Paulo alipopata shida ya swala la tohara kwa mataifa, kwamba je, inabidi mataifa wanapoongoka watahiriwe? Hakutoa tu majibu ya hivi hivi. Yeye ndiyo alisema kwamba anachoona ni kwamba ni kuichezea neema, na kwa hiyo mtu akishamfahamu Kristo basi yeye amekwisha. Lakini bado jambo lile akalichukua kwenye mtaguso wa Yerusalemu, wakakaa chini wakalijadili pamoja. Huo ndio ualimu, huo ndio ualimu. Ualimu si kujua yote, lakini ualimu wetu sisi wanadamu ni wa kujifunza kila mmoja kutoka kwa mwingine, na hivyo kumwachia Mungu ambaye katika Yesu Kristo ndiye anayetufundisha haya, kwamba yeye ndio asimame peke yake kama mwalimu wa mwisho. Na pale tunapoona kwamba kuna jambo hatulijui, tunavua kofia zetu, kuinamisha vichwa kwa maombi na kumwambia Roho Mtakatifu aweze kutufundisha. Sisi sote ni ndugu.
Iwe ni maaskofu, iwe ni wachungaji, iwe ni wainjilisti, iwe ni walei, sote ni ndugu. Na sisi sote tuna mwalimu mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Na ukienda katika mstari wa 9 ni kama kwa sehemu basi tunapata ufumbuzi. Tunapata ufumbuzi wa kwamba sisi sote ni ndugu, wa kike na wa kiume, chini ya Baba mmoja ambaye ni Mungu Baba wa mbinguni. Na ndipo hapo anaposema basi kwa sifa ile ya kuwa rabi ambayo inaleta na ubaba, maana baba pia kazi yake ni kufundisha, ni kuelekeza, ni kuonya. Tukubaliane kwamba sisi sote ni ndugu, tunaonyana, tunafundishana, tunaelekezana. Lakini aliye mmoja tu ambaye ni Baba wa mbinguni ndio anabaki kuwa mwalimu na yeye anabaki kuwa baba. Kwa hiyo neno lile la baba linaleta ufumbuzi kwamba wanafunzi wote, sisi wanafunzi wote, wale waliotangulia na sisi tunaofuata, wote ni ndugu chini ya baba mmoja, ambaye neno pale la baba linalotumika ni lile patera, chini ya baba mmoja. Na lazima tukubali hivyo. Na kweli ukisoma mafafanuzi, kuna wengi wamechemka sana juu ya kuitwa wachungaji kuitwa reverend, kujitwalia sifa zile reverend, na wengine kuitwa baba mchungaji, baba askofu na vitu hivyo. Ni kweli kuna kuchemka huko. Yanafaa kufikiri, yanafaa kufikiri, yanafaa kufikiri, kwa sababu baba kuitwa baba sio jina lile au sifa ambayo inatamkwa toka mdomoni. Kuwa baba ni hali ya yule baba, sio kwa sababu mdomo unaita baba, lakini ni hali ya yule baba, zile potentials, zile hali yake ya uwezo ulioko ndani wa kuitwa baba, kwamba anaweza kufanya mambo kufikia kiwango kile cha kuwa baba. Je, tuna uwezo ule kwa kweli? Ni kweli tuko hivyo? Kwa hiyo ikiwa yanatamkwa tu pasipo kugusa kina cha moyo, basi sawa, vinaweza kuendelea. Lakini vinginevyo mtu hawi baba kwa sababu watu wanamuita baba. Mtu anakuwa baba kwa sababu yuko hivyo kama baba, yuko hivyo kama baba. Ikiwa kuna watu wanaomuona au hawamuoni, na yeye hata asipoitwa baba atafanya tu yale yaliyo mazuri, kwa sababu tayari kama baba ni mwema kwa wale ambao anawasimamia. Lakini sisi tuna watu ambao hata asipoitwa mchungaji akakosewa akaitwa mwinjilisti, au askofu akaitwa mchungaji au vinginevyo, la, hiyo vita itakayoamka ni vita kubwa sana. Hapana, ishi ubaba wako. Watu wenye hekima kina Desmond Tutu walisema kwamba chui sio chui kwa sababu anaitwa chui, wala chui hata adai kuitwa chui, bali chui mwenyewe hasa hasa ataishi ule uchui wake kuonyesha kwamba yeye ni chui. Mnamuita chui, hamuiti chui, yeye atabaki kuwa chui. Ubaba sio wa kulazimisha. Wale wa Mungu wetu ni baba kwa sababu anaishi ule ubaba wake. Na sisi neno lote hili la Biblia tulilo nalo, Zaburi zote na sifa zote tunazompa, ni kwa sababu hivyo ndivyo alivyo. Unakuwa baba kwa yale unayowafanyia watu na watu kuona, na hata wasipokuita baba, lakini kwa yale ambayo yanatokana na wewe, jinsi unavyofanya yanakufanya unakuwa baba. Kwa hiyo Yesu Kristo hapa bila shaka anapambana na ile hali ya kujiinua na kutaka sifa nyingi, sifa nyingi za kuitwa baba na kupewa sifa hizo pasipo stahili. Baba ni kwa jinsi mtu anavyokuwa. Anaishi ubaba wake, anadhihirisha hivyo. Ana upendo, ana huruma, anaongoza, anafadhili, wema wake haukomi. Yani huyo ndiye baba kama jinsi ambavyo tunamuimba katika nyimbo zetu na Zaburi. Kwa hiyo Bwana Yesu akasema msiitwe baba kwa sababu hamjai katika sifa hiyo. Hamjai, mna baba mmoja na ninyi wote ni ndugu wa kike na wa kiume chini ya baba huyu mmoja. Je, mafundisho hayo ya Bwana Yesu tumewahi kuyafikiri kwa kina? Lakini kwa sababu tunapenda vijina jina hivyo, kuitwa baba na mwalimu na hivyo, basi hatusemi sana hayo, lakini lazima tuyaseme. Hakuna utata hapa.
Nadhani hata ukichukua katika lugha za asili mafundisho haya yako wazi, hakuna haja ya kupamba pamba. Anakuja na jambo lingine, anasema wala msiitwe viongozi, kathegetai, msiitwe viongozi kwa sababu mnaye kiongozi mmoja. Kiongozi huyu anayezungumzwa hapa hana tofauti na yule didaskalos ambaye ni mwalimu. Kiongozi ni mwalimu. Kwa hiyo kama hamsiitwe walimu, isipokuwa mna mwalimu mmoja, na vile vile msiitwe viongozi. Jambo hili ni gumu kwa sababu lugha ya viongozi ndio imetapakaa, lakini kiukweli katika lugha ile ya asili tukichukua katika mipaka ya Biblia, mwalimu na kiongozi kwa sifa zinazotamkwa chini yao kwa maneno yao ya asili, didaskalos na yule kathegeto, inaleta picha ile ile, una maneno yale yale yanayotumika. Kwa hiyo kiongozi ni mwalimu. Sasa ukiangalia sisi tumetenganisha vitu hivi ili kuweza kujitwalia sifa, kwa sababu tunajua kwamba kuna wengine ambao ni viongozi lakini hawana sifa za kuwa mwalimu. Kuwa kiongozi sio kuwa mkemeaji au kukalia watu wengine. Hapana. Kuwa kiongozi katika maana hii ya Biblia ni kuongoza, ni kuelekeza, kama vile vile tunavyosema ni kushauri, kuelekeza akili za watu, kuonyesha njia pale inapobidi. Na hivi viwili basi havitenganishwi. Na yeye Bwana Yesu ndipo akasema, kwa sababu hata sifa hiyo ni kubwa mno, inadai zaidi ya jinsi ambavyo tunatamka kwa midomo, basi msiitwe viongozi, itoshe kuitwa ndugu, ninyi kuitana ndugu. Na kweli ukiangalia katika kundi line ile ya kwanza ya mitume, mzee Yakobo kapewa Yerusalemu, Peter akawa wa kutangatanga huku na Rumi na wapi, Paulo kapewa kwa mataifa, kila mtume mahali pake. Unaweza ukaona wale watu katika kundi lile, mafundisho haya yalivyowashika, walivyoishi katika usawa. Lakini hata zile jumuiya za kwanza za Kikristo zile, ambapo uliweza kuona jinsi walivyolevo mambo haya, kuto kuinuana juu na kuweza kutumika na kushauriana na kushikamana, jambo ambalo tumelipoteza, ambapo siku hizi tunapenda sana na kuonekana kwamba ni walimu, ni mababa, ni viongozi, na kwamba wengine wote wako kule, sisi tunaswaga huku mbele. Hapana. Bwana Yesu ndilo hilo ambalo analozungumza. Ni uelewa mbaya, ni uelewa mbaya ambao kwa kweli tumepoteza. Na ndio maana hata katika ulimwengu wa kawaida, katika secular world, tumepoteza vitu hivi. Tunapowaita viongozi, tunasahau kwamba kiongozi ni mtu anayeelekeza, sawasawa na mwalimu, anayeweza kuwaonyesha watu njia, anayeweza kuelekeza akili za watu na kufungua vitu vya namna hiyo. Lakini hafanyi hivyo kwa sababu yuko juu, anafanya hivyo kwa sababu anashauriana na wengine, ana sifa hizo. Sasa sisi wakati mwingine tunajitwalia tu sifa hizo. Bwana Yesu anaonya na kuelekeza hivyo. Na baada ya kuzungumza hayo, kupiga hizi sifa ambazo tunapeana na kujipa, ndipo sasa anakuja na jambo lingine kwamba sawa. Tena niongeze kitu kidogo sana katika pale kuitwa viongozi na kulinganisha sifa ile na ile ya mwalimu didaskalos. Ni kwamba unapojitwalia sifa hiyo ni kwamba unamudu, una umahiri wa juu sana katika jambo fulani. Tunafahamu sisi kwamba mtu akiitwa mwalimu na kiongozi, tunapata picha zile za profesa ambaye amekaa kwenye kiti, anajua, anamudu mambo, ana umahiri mkubwa, ana uwezo wa kuweza kutoa matamko kwa njia ya ujuzi wake kwa mamlaka kabisa, Kwamba ana mamlaka juu ya jambo fulani analoshughulika nalo. Lakini hata hivyo, kiukweli tunakuta kwamba kama ni hivyo tafiti zingekoma. Hata kwa upande ule nao basi tunaona upande wa elimu ya kawaida kwamba kuwa mwalimu na kuwa kiongozi ni uongozi wenye mipaka. Na kwa wasomi tafiti, kuingia kwenye tafiti na kutafuta na kuchambua zaidi ni namna ya kunyenyekea pia na kukiri kwamba hawajui kila kitu. Na ni sura hiyo ambayo tunafaa kuibeba hapa tunapozungumza juu ya kuwa mwalimu na kuwa kiongozi. Na ndipo mwisho sasa Bwana Yesu anamaliza na jambo hili sasa kama jumlisho la haya yote. Naliita kwamba ni wazo la mapinduzi. Na aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu, na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Haya ni mapinduzi yanayo sasa yanatuhamisha sasa kutoka kufikiria kuwa baba pater, kutuondoa kwenye walimu, kuwa mwalimu juu ya wengine, kuwa kiongozi juu ya mwingine, na kutuingiza katika utumishi. Na Bwana Yesu anageuza lile, anazipindua meza pale. Anasema kwamba yeye anayetaka kuwa mkubwa basi katika wenzake awe mtumishi wa wote. Diakonos, diakonia, diakonos, atumikie wengine na yeye awe mtumishi wa wote. Kipimo kikubwa mno, kipimo kikubwa sana, kipimo ambacho tumefeli mara nyingi kukifikia. Na Bwana mwenyewe akaweka vielelezo vingi tu. Tunafanya fanya na kuigiza igiza wakati mwingine kwamba eti tunaosha miguu ya watu na hivi, lakini si kweli. Ni kasehemu tu kama onyesho, picha zipigwe. Lakini utumishi unatoka moyoni, ni hali ya moyoni. Na hapa ndipo ambapo sasa wana wa Mungu tunahitajika kwenda kwa magoti na kumuomba Mungu aondoe moyo ule wa kujifanya baba, baba kwa maana ile kana kwamba tunafanana na Mungu. Aondoe kiburi kile cha kujifanya kwamba sisi ni walimu tunajua kila kitu, kuondoa kiburi kile, kukikata kile cha kujipa uongozi, kujifanya kwamba ni viongozi. Maana kuna wengine hilo wanalitaka, anapita huku na huku na anaonyesha kwamba yeye ni yeye, hakuna mwingine. Kukata hivyo, kugeuza na kushuka na kuwa mtumishi. Picha hii ya kutoka maonyesho kuja kwenye uhalisia ni safari ya maombi, safari ambayo inahitaji maombi, maombi ya kweli kweli. Ni kweli kuna watu wamejaliwa kwa namna fulani, kwa sababu ni sifa za ulinganifu hizi. Tunaposema mtu ni mnyenyekevu, ni sifa za ulinganifu. Anaweza kuwa mnyenyekevu kwenye jambo moja, asiwe mnyenyekevu kwenye lingine. Na kuwa mnyenyekevu haina maana ya kuwa jitu jinga jinga hivi. Tunamwona Bwana Yesu alivyokuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu ni pamoja na kupenda haki na kupenda kweli, pasipo kuiacha njia ya haki na njia ya kweli Mungu, pasipo kuacha kuyasema mambo ya watu pale wanapokosa, kuwaonya na kuwaelekeza. Haina maana hiyo kwamba eti tunaona mambo yanafanyika tu kihovyo hovyo, alafu kwa sababu tu wanyenyekevu na wapole basi tunafanya hivyo. Haina maana hiyo. Kuwa mtumishi, tunabaki katika njia ya kweli na ya haki, mambo yale ya msingi kuyasimamia pasipo upendeleo, na tunayafanya hivyo kwa wote sawa. Hatuwaambii wasio na vyeo tu mambo yao, tunaweza kuwaambia na wenye vyeo mambo yao, kwa sababu sote ni ndugu, kaka na dada. Na Bwana Yesu analeta mapinduzi haya kwa makusudi, kwamba yeye ambaye sasa anashuka na kuwa mtumishi, lakini ni hali ya kweli, ni hali ya kweli. Wale ambao wanatutumikia kwa moyo na kwa unyenyekevu na kwa upendo, tunavutwa kuwapenda, tunavutwa kuwapenda na tunavutwa kuwakimbilia, kuwakimbilia na kuona kwamba pale pana msaada. Sio kwa vitisho, Na kuwafanya watu waogope, hapana, lakini kutumika kwa maana ya kwamba tunajidhili na wakati huo huo tunaonekana kwamba tuko na watu. Sasa hapa ndipo inapokuja ile dhana nzima ya upendo. Utumishi ni upendo. Utumishi ni upendo. Na niliposema kwamba pasipo kuacha misingi ya haki, kuwafanyia watu wote sawa, kuwafanyia watu wote sawa, kuwafanyia watu wote kwa ukweli. Yaani kila anayekuja kwako kwa jinsi alivyo, unampokea jinsi alivyo na kumsaidia jinsi alivyo, sawa na hitaji lilivyo na anavyohitajika kusaidiwa. Kwa hiyo hapo sasa ni dhana ile nzima ya upendo ndipo ambapo inaweza kutupa utumishi huu, utumishi ambao Bwana Yesu anasema. Na ni dhana ile ile ya upendo. Bwana Yesu tumempenda na kumkubali kwa sababu ya upendo wake wa jinsi hiyo. Alipozungumza na Mafarisayo na waandishi, hakumumunya, alizungumza kwa ukweli kwa sababu ndivyo alivyo. Kila alipozungumza, wakati mwingine kwa lugha kali sana na nini, lakini ni kwa sababu ndivyo ukweli ulivyo, na anafanya hivyo kwa upendo kwa sababu ya kumfanya mtu atoke katika hali ile ambayo si nzuri. Kwa hiyo wazo zima, dhana nzima ya upendo ndio inayoweza kutupa sifa hii ya utumishi. Na sisi kama kweli ni wanafunzi wa Bwana Yesu, kwa sababu yeye ndio peke yake ni mwalimu, tu wafuasi wake, kwa sababu yeye peke yake ni kiongozi, na Mungu ni baba yetu. Tunafahamu kwamba baba ni kwa ajili ya upendo, Mungu wetu ni kwa ajili ya upendo, ndio maana ametuletea ukombozi. Na sisi tutakuwa watumishi mfano wa Baba na mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa maana ya kwamba tutahudumiana na kutunzana kwa upendo. Sasa pale kila mmoja atakapokuwa anafanya kwa upendo, ndipo pale tunapoweza kusema kila mmoja ni mtumishi. Na ndugu zangu, si kweli? Kwa sababu kama wote mnatumikiana kwa upendo, basi wote mmekwezwa. Kwa nini ukwee peke yako? Mmekwezwa wote, na wote mmepata heshima, kwa sababu heshima haitokani na sio ya upande mmoja. Heshima ipo kwa kuheshimiana. Yeye atakayejikwezwa atadhiliwa, naye anayejidhili atakwezwa. Na Mungu wetu atusaidie sana katika huduma hiyo, kushuka kutoka kule kwenye urabai au kuwa wataka kuitwa ni viongozi au kutaka kuitwa baba. Tushuke kutoka kule na kuwa viongozi wa upendo, wahudumu wa upendo, kuwa madiakonia, kila mmoja kwa mwingine katika nafasi zetu zote, na ndipo tutakapoona ukuu, ndipo tutakapokwezwa. Heshima ni kukwezwa, sio kujikweza. Heshima ni kukwezwa, na tunapopenda watu, watu watatukweza. Tunapotumikia watu kwa upendo, watu watatukweza na si vinginevyo. Na Mungu atubariki kwa neno lake hili. Amen.